Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa rambirambi ya shilingi milioni 10 na msaada wa vyakula kwa familia ya Mzee Msuya iliyopoteza ndugu wanne wa familia moja usiku wa kuamkia Agosti 3 mwaka 2023 baada ya gari walilokuwa wakisafiria aina ya Toyota Prado kutokea mkoani Dar es Salaam kuelekea Same mkoani Kilimanjaro kugongana uso kwa uso na Scania lililokuwa likitokea Arusha kwenda mkoani Dar es Salaam.
Wajukuu walikuja kwangu, kila mmoja akiwa na mafikara zake, babangu amekufa, ataishije, atasomaje? Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niliwaambia hawa wajukuu, baba zenu wamekufa, lakini mimi nitachukua jukumu hili la kuhakikisha mmoja mtawasomesha kama baba yenu alivyokuwa anataka muwasome. Lakini na mimi nashukuru nikawa wajukuu wakanielewa, na kila mmoja akawa na amani katika roho zao kwamba baba ameondoka, lakini babu yupo.
Akimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amezungumza.
Leo kama nilivyowaahidi kwamba tumekuja kwa kauli moja ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye aliahidi kwamba leo tutapita nyumbani angalau kutoa mkono wa pole kwa wazazi wetu, lakini zaidi pia kwa ndugu zetu ambao pia wamefikwa na mauti ya ndugu zetu. Mzee wetu Msuya kama jana alivyoahidi kwamba kwanza inatakiwa angalau mnapotaka kupata matibabu katika hizo hospitali kubwa ikiwemo Jakaya, hospitali kubwa ya moyo ya Jakaya, lakini zaidi pia Muhimbili, lakini hata kule Dodoma hospitali ya Benjamin Mkapa, kwamba kusiwe kuna usumbufu wa aina yoyote. Lakini nayo faraja kwamba mzee Msuya leo amepigiwa simu na mmoja wa watendaji wa hospitali ya Jakaya ambayo inashikiliwa kwa sasa na mtendaji mkuu anaitwa Dr. Kisenge, ili angalau sasa waweze kuangalia namna gani katika matibabu hayo ambayo kwa muda mrefu huwa yanakuwa yana usumbufu, basi angalau wazee wetu hawa wawe wanapata matibabu hayo, lakini kwa njia ambazo hazitakuwa zinasumbua. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Rais ametuagiza vitu, ametupatia sukari kilo 100, mchele kilo 200, maharage kilo 100, lakini ametupatia ngano, mafuta, maziwa, yogurt, juice, maji, soda pamoja na tambi. Lakini pia ameelekeza kwamba tuje na vitambaa ambavyo na vitenge ambavyo tutamfunika mama pamoja na baadhi ya wajukuu, lakini zaidi pia na upande wa mama zetu wako wenye mnaita kina Kayembi, ili angalau kuleta ile faraja kwamba Mheshimiwa Rais amelia msiba pamoja na ninyi. Lakini kwa wale ambao hawajafahamu ni kwamba mzee Msuya alikuwa ni mtumishi wa umma. Ameanza kufanya kazi tangu enzi za TANU kukitumikia chama, lakini amefanya kazi serikalini na amefanya kazi kama mkuu wa wilaya wa wilaya kadhaa nyingi, lakini mwisho amestaafu kama mtumishi katika ofisi ya waziri mkuu kwenye idara ya maendeleo ya jamii. Kwa hiyo pia Mheshimiwa Rais anapotoa pole katika msiba huu, anatoa pole moja kwamba wazazi walikuwa pia ni watumishi katika serikali, pamoja na kwamba amestaafu, lakini wana haki pia ya kupewa faraja, faraja na serikali, lakini pia faraja na viongozi. Lakini mbili, miongoni mwa wenzetu ambao pia wamepoteza maisha ni watumishi wa umma, akiwemo pia Dr. Nora ambaye alikuwa ni mtumishi wa chuo kikuu cha Mzumbe, lakini vile vile hata Dr. Daudi ambaye bado pia naye ni mtumishi wa chuo kikuu cha Dodoma. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mnyororo huo bado pia ndugu yetu Sia naye alikuwa ni mtumishi wa NSSF wa serikali. Kwa hiyo pole hii maana yake ni kwamba inatawanyika zaidi, kwa maana katika ule ubinadamu, lakini zaidi pia inaakisi kwamba hawa ni watumishi wa umma, lakini pia kwa mzee wetu naye alikuwa pia ni mtumishi wa umma. Sasa Mheshimiwa Rais pamoja na vitu hivi ambavyo amevitoa, lakini pia ametoa mkono wa pole. Ninyi familia mtakaa, mtaangalia, lakini msisitizo wake ilikuwa kiasi kidogo cha pole anachokitoa basi kikaendelee kusaidia watoto walioachwa, lakini pia kikaendelee kusaidia wazazi walioachwa. Anatambua kwamba vijana na wenzetu wote ambao wametangulia mbele ya haki walikuwa na majukumu yao kwa wazazi wao, lakini vile vile walikuwa na majukumu kwa watoto wao. Umri huu, huyu ni mtoto wa Nora, lakini yule bwana mdogo ni mtoto wa Nechi, lakini ukiwaangalia ni bado wadogo, bado ni watu ambao wanahitaji msaada, na kwa ughafla huo mzazi mmoja anaweza sihimili vishindo vya namna gani kuweza kuwasaidia watoto.
Kwanza namshukuru Rais. Sikutegemea kwamba tamko alilotoka jana, alilitoa jana, sikulitegemea la kusema kwamba sisi tutibiwe katika hospitali bure, hospitali za VIP. Hilo ni jambo ambalo nashukuru sana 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 sana. Sikulitegemea. Mheshimiwa, hakuna mtu aliyetegemea kwamba hawa watoto, hebu simama, watapata zawadi kutoka kwa rais. Nobody expected. Nobody expected kwamba rais, mtu mkubwa wa nchi nzima, aje akawape zawadi hawa. Mimi kwangu nimeona ni jambo la ajabu na nalishukuru sana. Na nataka niwaambie Watanzania kwamba tumepata rais wa watu, tumepata rais wa wanyonge. Mimi Msuya nani anitambua? Sitegemea. Lakini rais wetu wa wanyonge amediriki kututambua na kutuangalia maisha yetu ya baadaye yatakuwaje. Rais amekuja, amesimama, akatutambua na akatupa nguvu jamani, kwamba mtapata matibabu. Na sisi katika umri wetu huu ndio tunayetaka matibabu zaidi kuliko mtu mwingine yeyote. Lakini hilo na kuomba sana Rais wa Jamhuri azidi kusaidia wanyonge wengine watakayepata na majanga kama haya, asiishie kwangu tu. Lakini namshukuru sana, namshukuru sana.
Mheshimiwa Rais ametoa mkono wa pole wa shilingi milioni 10 kwa familia hizi zote. Asante sana.
Vikombe hivi vya watoto wawe wanamkumbuka mama, watoto wote wa Nora na hao
Lakini pia Mheshimiwa Rais ametoa mfano wa vikombe ambavyo
watoto wamkumbuka.
watoto katika makuzi yao kuna wakati wanaweza kakua wakawa wanakumbuka, wanasema tumekwama jambo fulani, hebu basi wakikumbuka hivi wanaweza katukumbuka na sisi tukamwambia Mheshimiwa Rais wetu kwamba yule kijana mmoja anataka kuwa pilot lakini uwezo sio mkubwa, tunaomba Mheshimiwa Rais kwa uwezo wako basi angalau na wewe utusaidie tena kuwa excel watoto waweze kuwa hivyo ambavyo tumesema. Sawa sawa. Haya, asante sana, asante sana.
Hao wengine watawakabidhi tu bila kusumbua.
Asante sana. Lazima mama. Mtoto hawa. Asante sana, asante sana, asante sana.
Sasa hivi mtu ina nembo ya Mheshimiwa Rais, ina nembo ya Mheshimiwa Rais.
Leo Mheshimiwa Rais. Leo. Tunamvesha mama. Haya, tunamvesha mama.
Na kwa familia kwa ile kabidhi pia kwenye kila familia.
Aha. Kwamba kwenye kila familia kabisa. Kwa familia.
Familia na Gesa.
Sawa. Sawa. Ewa.
Kuna vitu, kuna shanga huko huku kuendelea huko kuna maji. Kila mmoja cha kwake. Hizi ni kwa wanaume, akianza huyu Baba Msuya Daudi kwa kumbukumbu,
Haya, hizi pia Mheshimiwa Rais ametoa kwa ajili ya kuandikia kidogo, sawa, watoto wa kiume.
kwa kumbukumbu. Baba.